Lake ni kuhusu kutoa salamu. Moja katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, idha laqitahu fasallim alayhi. Kusalimiana ni moja katika haki za Uislamu, Muislamu kwa Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea kaida, sallim ala man ta'rif wa man la ta'rif. We salamu twanga tu, umjuae na usiye. Na moja katika dalili za akhir zamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba salamu itahusishwa. Oh, asalamu alaikum. Kama alikuwa usio, yani amemuona mando afa, alikuwa sikutambua, asalamu alaikum bwana, yani mpaka unitambue ndo nipe salamu. Na ndivyo ilivyo sasa, ndivyo ilivyo. Na kujua nitakusalimia sikujui. Na pia tumekuwa na balaa pia. Ule bwana sijui ana nini bwana, kila kiniona unisalimie bwana, hata sijui unifananisha. Yani ukisalimiwa balaa, usiposalimiwa balaa. Sasa mpangilio wa salamu katika Uislamu, kumsalimia mwendani wako ni sunna na kujibu salamu ni lazima. Lakini sunna hii ina thawabu kuliko faradhi hii. Kawaida siku zote faradhi huwa ina thawabu, faradhi thawabu zake ni nyingi kuliko sunna. Ila sunna hii mwenye kusalimia ana thawabu nyingi kuliko mwenye kujibu, na mwenye kusalimia ni sunna, mwenye kujibu ni wajibu. Lakini mwenye kusalimia hupata thawabu nyingi kuliko mwenye kujibu. Sasa na katika kusalimiana tumewekewa mpangilio. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema liusallima saghira ala alkabir, mdogo amsalimie mkubwa. Udogo kuna aina, mdogo kiumri atamsalimia mkubwa kiumri, mdogo kinasaba. Waweza kuwa wewe una miaka 60 lakini mimi ami yako, kwa hiyo mimi ni mkubwa wako kinini? Kinasaba. Mdogo kielimu, lakini kielimu tusiiweke mbali, kwa sababu lengo si elimu, lengo ni ucha Mungu. Waweza kuwa una maalumati wazungumza kama kasuku, lakini ucha Mungu huko. Na utajuaje kama wewe ni ucha Mungu? Mpaka uingie peponi. Kweli ndo hapo utajijua kweli wewe ni mcha Mungu au ulikuwa si mcha. Kwa hiyo usiseme mimi bwana nina elimu kushinda yeye, lazima yeye anisalimie. Kama ulikuwa kwa hiyo elimu yako kweli unayo, ungejiona kuwa wewe una nini? Una elimu. Kwa sababu kila mwenye elimu hajioni yeye kwamba ana nini, na anajua kwamba wafauka kullu dhi ilmin alim. Sasa Muislamu kupambana na asokuwa Muislamu, je, nimsalimie nimwambie asalamu alaikum? La, mwambie habari yako, mwambie habari yako. Ha? Ndo nitakuja huko huko. Muislamu kumsalimia asokuwa Muislamu, mwambie habari yako. Sasa yeye asokuwa Muislamu amekwambia salamu alaikum, mjibu mzuri, mjibu mzuri. Mimi nimekwambia salamu alaikum, sinaambia wa alaikum salam. Wewe muhimu nikujibu, wewe muhimu nikwambia wa alaikum salam. Mfidhuli wewe. Naam. Asema je, mimi nikimjibu wa alaika, yani nimwambie na wewe pia. Ile ya Mtume swalla sallam aliwaambia wale Mayahudi wa alaikum, kwa sababu wale hawakumwambia assalamu, walimwambia assalamu alaikum, yani mauti ya kushukie. Sayyidatina Aisha akawa mkali, hawa waone wa kuwapiza mauti. Amwambia na mimi sikuambia wa alaikum salam, mimi nimeambia wa alaikum. Si mimi mauti yanishukie na nyinyi pia washukie basi. Mimi sikuambia wa alaikum salam, nimeambia na nyinyi pia basi. Sasa huyo ameniambia assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, kwa sababu maana kwa amani iwe juu yenu kwa sababu nyinyi mumemwamini ambaye kwamba ndiye aliyokuwa juu yetu naye ni Allah. Sasa ukimwambia na wewe wa alaikum, umemwambia na wewe pia amani iwe. Yeye si mtu bado hayawa kuwa na amani yafaa kumshukia. Kwa sababu gani? Hayamwamini huyo ambaye yeye ni assalamu itakiwavo. Mimi itikadi yangu Mimi naitakidi wewe bado huyamwamini Mwenyezi Mungu itakiwavyo, ndo nikawa sikwambii assalamu alaikum, na sifai kukujibu wa alaikum, kwa sababu ukikwambia wa alaikum maana yake kama wewe ulivyoniambia mimi amani iwe juu yangu, na mimi nikwambie na wewe amani. Sasa wengine ndo sasa amani ya Bwana aswa. He, amani ya Bwana iwe juu yenu, haifai. Wewe wajua huyo Bwana wao ni upi? Wamujua huyo Bwana? Amani ya Mungu sawa, lakini Bwana wao ni nani? Isa. Na Isa kwao si mtume kama sisi tunavyoitakidi nani? Wao wanaitakidi Isa ni nani? Mwana wa Mungu. Sasa wewe ukiwaambia amani ya Bwana iwe juu yenu, maana yake na mimi nakubali kwamba Isa ni mtoto wa, na Watanzania poleni, siku hizi wameifanya hii kama ndio yani sijui tuseme bismillah yao. Jamani, hakuna masala kupumbazana. Mimi nataka kuikurubisha nini kwa watu, kwa Waislamu asalamu alaikum, wasoko Waislamu hamjambo, basi hati wasoko Waislamu amani ya Bwana. Kwani wao salimiana yao pia? Yeye pia akikuona atakwambia hujambo. Si ndio wasalimianavyo? Hatuko kanisani sisi. Sisi tuko kwenye mikutano. Sisi popote tukikutana ni asalamu alaikum. Ni mikutanoni, ni ndiani, ni asalamu alaikum. Na nyinyi tukikutana na nyinyi njiani ni habari zenu. Mwataka habari zenu, hamutaki habari zenu. Nitakuwapumbaza. Kwani wewe ukiwaambia Waislamu asalamu alaikum, hujaambia Waislamu mswalieni mtume? Ingekuwa Waislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wakristo Bwana Yesu, si umemtaia mtume na angalau assalamu alaikum ndio salamu yetu. Kwao amani ya Bwana si salamu. Amani ya Bwana kwa wao nini? Ni maombi. Wewe kwa nini hakuna Mkristo ukimwambia habari yako atakwambia unaambia mimi habari yako, hasa unataka nikwambia nini wewe? Lakini wewe umeshuka katika mustawa wako kwa kutaka kuwaridhisha. Kwa lipi waridhishe? Kwa kukiri lile wanaoitakidi ambalo halifai sisi tuitakidi. Haifai sisi tuitakidi kwamba Yesu ni Bwana, yani Yesu ni mtoto wa Mungu, haifai. Na ikiwa mtu hatonikubalia mimi kuwa kwenye mkutano mpaka nilinene hilo, nasi nialike. Na wewe ukiwa utaona kwamba tutakuingilia katika dini, tutakuingilia. Hili ni lazima tulifafanue. Mimi sifai kukukiri katika, kukubalia wewe katika kosa ambalo liko wazi, ambao kisha la yahtamilu tawil. Sawa, mimi ni hili ni sawa. Amani ya Nabii Allah Isa iwe juu yenu, sawa? Mwate kisha yeye itakidi. Mimi nimemtaja Isa kwa itikadi. Wajua mimi nikitaja hakuna Muislamu amuitao Nabii Allah Isa nani? Bwana. Yuko? Yuko Muislamu amuitao Isa Bwana? Ukisha kumuita Bwana umemuita kwa jina la nani? La wao. Wao waitakidi nani? Wao waitakidi Isa nani? Lakini mimi nikisha kunena Nabii Allah Isa, mwate mtu aitakidi atakafu? Siwezi kukulazimisha uitakidi kitu ninavyoitakidi mimi, lakini ni lazima mimi nijilazimishe nikitaje kitu vile itikadi yangu mimi. Sasa ngojea, sisi Allah itikadi yetu tuitakidi ni kwamba ni nini? Qul huwallahu Allahu lam yalid. Sasa tunapomsema Mwenyezi Mungu, wao Mwenyezi Mungu kwa wao, ndivyo itikadi tunayoitakidi kwetu sisi. Basi itakuwa kazi mpaka useme Mwenyezi Mungu wa Waislamu. Wewe sema Mwenyezi Mungu, mwate mtu kisha itakidi atakavyo. Au ukisema Mola wetu, mwate kisha itakidi Mola wetu nani? Ng'ombe. Shauri yake. Kwani mimi nakwambia wewe Mola wetu ng'ombe? Wewe ndio umetaka kutukua Mola wetu kadhaa. Wewe ndio umetaka, lakini ulinene neno kwao ndivyo linavyo itakidiwa. Kwa mfano Bagwan, sisi Waislamu tuna Bagwan. Waislamu tuna Bagwan. Wasokuwa Waislamu wale wanaitakidi Bagwan, wao itakidi Bagwani ni nani? Je, mimi nafaa kumuita Mungu wangu Bagwan?
Haifai. Kwa hiyo huyu Isa mimi sifai kumuita bwana, kwa sababu nikimuita bwana, walomuita bwana itikadi yao katika ubwana ni kwamba huyu ni mtoto wa nani? Sifai mimi kulinena neno kama hilo. Sasa mimi nafaa kumjibu wa alaikum. Akikwambia salamu alaikum, mwambie mzuri sana. Basi. Mimi nakwambia tena Kiarabu fasaha. Haya masala si ya Uarabu. Masala ni dini. Kama tutasalimiana kif halak sawa? Hata kama ni Mkristo kif halak sawa? Esh akhbarak sawa? Lakini assalamu alaikum hii ni salamu imekuja kutokamana katika dini ya Uislamu. Dini hufuatwa dini. Tuko? Naam, mwingine?
Assalamu.